Mambo vipi mtazamaji wa Kishamba TV, karibu tuyazungumze mengi ya kimichezo, na leo hii niko hapa na mchambuzi wa soka nchini, si mwingine huyu ni JUSTIN KESSY. Nitakuwa naye hapa kwa ajili ya kuzungumza vitu mbalimbali. Tunafahamu kile ambacho kinaendelea hivi sasa huko Simba. Kuna sakata ambalo linaendelea kuhusiana na ishu nzima ya Mohamed Damaro. Watu wanahoji kuhusiana na uraia wake. Sasa kwa mujibu wa mwenyekiti wa bodi ya wakurugenzi wa klabu ya Simba, anasema moja kwa moja kituo kinachofuata ni CAS pamoja na FIFA. Sasa JUSTIN KESSY hapa atatueleza maoni yake kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea hivi sasa. Vitu ni vingi, lakini pia kuna taarifa kuhusiana na Jonathan Sowah. Moja kwa moja ndoa yake na klabu ya Simba imeachana. Sasa nitakuwa naye hapa kwa ajili ya kuzungumza hayo na mengine mengi. Mimi ni Irene Junior, nyuma kamera tupo director Moji. JUSTIN KESSY.
Yo, mambo safi kabisa, karibu.
Safi, tuko vizuri. Asante. Wakati tupo
Ukala peke yako, mbona unakimbia?
wageni walikuwa ni wengi sana.
Haya bwana.
Wewe tu ndio ulikosa.
Sawa.
Sawa, wakati nakuja hapa kuna taarifa ambayo nimeiona hii leo kuhusiana na mshambuliaji wa klabu ya Simba Jonathan Sowah. Wakati wa usajili wake kulikuwa na tetesi nyingi sana kuhusiana na nidhamu yake, lakini licha ya tetesi hizo kuwepo na taarifa hizo kuwepo, klabu ya Simba tuliona inamsajili, lakini kutokana na tatizo hilo hilo la nidhamu, sasa hivi inaonekana kama ameigharimu timu, na leo hii tumepata taarifa kwamba huenda kibarua chake yeye na Simba kinaelekea tamati. Hii kwanza inaleta picha gani kwa viongozi kupata taarifa ya mchezaji kwamba ana nidhamu yake iko chini, kumsajili na sasa hivi inaonekana kama anaigharimu timu?
Unajua sisi huwa tunapata tabu sana na taarifa za hizi klabu mbili. Wakati Jonathan Sowah anaingia nchini, alivyoenda Singida, hakuna mtu alikuwa na doubt kuhusiana na uwezo, potential alionayo. Yaani kwangu mimi nilivyomuona mara ya kwanza na Medeama ilikuwa ya Ghana dhidi ya Yanga, nilimrate kama ni B plus kwenda A. B plus kwenda A. Sio A plus, no. Au ni kina Shalulile na nani ambaye anakuwa na vitu vingi zaidi mpaka upstairs. Nilivyoweka B plus niliangalia tu performance yake, fighting spirit, target yake ya goli, uwezo wake wa kujua ajiposition vipi, anapenda ushindi, ana umbile zuri la kucheza kama mshambuliaji, ana ufanisi mzuri uwanjani katika eneo la ushambuliaji. Kwa mimi nilimrate kama B plus. Lakini issue ya nidhamu na consistency ndio niliweka pause ili nimweke A, na baadaye akionyesha kwenye mwendelezo ndio unamweka A plus, au ndo kina Fiston Kalala Mayele. Akatua nchini, nikikagua sasa fomu yake ili niambatanishe niweke uwiano na class nataka nimpe. Fomu yake kwenye numbers kwa kipindi kifupi tu alipata namba kubwa sana akiwa Singida. Sijui michezo 10 na ngapi, sijui magoli 13, 10 na ngapi pale.
Alikuwa na wastani wa kushinda kila mchezo.
Yes. Wastani ulikuwa asilimia 95. Hapo ni kwenye issue ya kudeliver. Kwa lazima uongeze sasa vipi kwenye issue sasa ya nidhamu? Yaani professionalism ile kiujumla ikoje? Hali ya taaluma yake anaitendea haki kama mchezaji wa kulipwa. Purukuchu kadi nyekundu sijui mbili zile sijui tatu. Mshambuliaji ndugu yangu angekuwa beki angekuwa na uwiano kama wa magoli pia, kila mechi nyekundu. So kwangu ilinisumbua hapo na haikunifurahisha kwa sababu nilitamani nione akifanya kikubwa, na haikunifurahisha kwa sababu ulimwenguni sasa hivi kuna ufinyu sana wa namba 9. Ulimwenguni kuna ufinyu sana wa namba 9. Nikasema kwa mimi nilivyojipa moyo, akipata kati ya Azam, Simba, Yanga, labda kwa sababu ya demand kubwa, matokeo yanatakiwa, timu zina pressure sana, viongozi wanauhitaji ubingwa, michuano ya kimataifa ya mwendelezo, labda akiongezewa majukumu, uongozi mmoja wapo unaweza ukakaa naye chini na kumtengeneza akawa kama.
Kwa sababu nimewahi shuhudia watu wa design yake kina Wayne Rooney. Wayne Rooney Uingereza alikuwa mtukutu kweli kweli, lakini alibadilisha baadaye. Aiishi hasira, hasira ni nature, hata mimi ninayo na panic, short temper zile, lakini nachukua nikikilenga mimi ni kumtuliza na kuhakikisha anafanya jukumu lake ipasavyo. Basi funga magoli, cheza vizuri eneo la ushambuliaji, jua wewe ni mchezaji mkubwa, vitu kama hivyo. Purukuchu nikaambiwa Yanga wanamuhitaji, nikaambiwa ilikuwa ni tetesi. Purukuchu nikaona ametua wapi? Simba. Kwangu nikasema sasa ni muda wa yeye kwenda kuitumia hiyo platform, kuonesha alichonacho, kuingia kwenye majukumu ya kuliambia Afrika kwamba mimi ni mchezaji mkubwa kiasi gani. Na alianza vizuri, lakini Purukuchu mara umo umo ndani tena tunaambiwa mara kafungiwa, kafanya nini? Oh, mara kampiga meneja, mara sijui kagombana na Matola, sijui yakaongeleka mengi. Na ubaya sisi tunaingia waandishi wa habari za michezo na wachambuzi wa michezo, tunaingiaga kwenye matatizo kwa sababu hawatoi taarifa proper. Hivi mimi unaona, mimi nimekuuliza wewe mwenyewe, mbona Pasaka umenikimbia? Ukaniambia mbona wageni walikuwa wengi, wewe tu ndo ulikosekana. You see? Sasa tukiwauliza hawatupi majibu. Kwa lazima tutumie vyanzo ambavyo tunavitafuta sisi wenyewe. Na ndio maana wao tunasema inasemekana, inavyoelezeka, tulivyosikia, kwa mujibu wa huyu. Imeelewa vizuri eh? Sasa zile zinakuwa sio taarifa rasmi. Baada ya matetesi tetesi, mimi ni mmoja wao, nilipokea simu kwa Ahmed Ally ambaye ni meneja wa habari na mawasiliano wa klabu ya nini ya Wekundu wa Msimbazi, Simba Sports Club. Bwana, umetoa taarifa ya uongo kuhusu Sowah kwamba eti umesema amegoma kisa sijui bonus sijui nini, na wachezaji wengine walioondoka sijui kina nani nani sijui isho Janchazi ya Oa sijui nini. Nikasema Ahmed, wewe umenipigia leo, mimi namba yako nilikuwa nishaifuta kwa sababu na muda huu mwezi unaenda kama watatu wanne, unipokelee simu, ujibu message na vitu vingine positive tu, tunataka taarifa. Tuyaacha. Nikamwambia hatuwezi kuyaacha hayo. Nikikwambia kwamba simu yangu ya mara mwisho nilikuwa nataka nikuulize swali hilo, umeniruhusu nitafute source mwingine ambaye mimi siwezi kwenda hewani nikasema Ahmed Ally anipokelee simu kwa sina taarifa leo nazima radio. Wewe umefundishwa hivyo na Kishamba?
Hapana.
Nikikosa plan A natafuta plan B, C, D mpaka F mpaka Z. Kwa mimi badala ya wewe kuwa mchoyo wa kurespond, pengine unahisi labda nataka nikuulize kitu ambacho hakikufurahishi. Hakikufurahishi kwa sababu za kufurahisha huna. Na nikamwambia mimi nakuweka tu wazi, mtagombana sana na waandishi wa habari sasa hivi, idara ya habari ya Simba, kwa sababu idara ya habari ya Yanga inatoa ushirikiano balaa, sio kwa online media, sio kwa radio stations wala TV. Wanajitahidi kwa 70% kutoa ushirikiano. Kwa always mimi kazi yangu, bosi wangu anataka aone na taarifa. Kwa kama unipi ushirikiano, obviously hautaona nasimama kwako. Sababu nielezee nini kwako, zitabaki kuwa tetesi. Kwa tetesi ni 50-50. Na sikatazwi mimi kutoa tetesi. Ethics zinaniruhusu kutoa tetesi.
Sisi ndio.
Kwa chanzo changu inavyosemekana hivyo. So baada ya hapo ndo ikatolewa taarifa, kwamba amefungiwa sijui nidhamu, atakaa sawa. Tumesubiri kwa muda wake, labda limalizike tuambiwe. Hatukuona kingine kilichoendelea. Kimya kimya. Na ukiangalia Simba ilikumbwa, mwalimu alikuwa achezi mpaka wakamtumia Loemba kama striker. Mechi na Yanga. Unaona kabisa hii mechi Sowah alikuwa anatakiwa akae pale mbele. Hakuna Sowah, hakuna taarifa. Si kwa mashabiki, wadau, Wanachama hai wa Simba, waandishi wa habari za michezo na wachambuzi. Hakuna aliyekuwa na taarifa proper. Leo ndo hata nyinyi mmetoka sasa hivi redioni 92.5 Jini FM ndo mnaniambia kwamba Miki sijui amepost. Sasa mtu yuko Ghana huko sijui na Chingwea sijui Ngongalange mimi sijui nchi gani ndo anazo taarifa. Kazipata wapi? Faida ya Miki ana mawasiliano ya direct na mawakala wa wengi wa wachezaji hapa Afrika. Lakini wachezaji pia wana mawasiliano naye direct. Na mimi nikueleze tu ukweli, sina maana mbaya. Mchezaji wangu wa kwanza kumdisplay kwamba na urafiki naye ni Aucho. Na miaka yangu yote hiyo sijui 13 ya habari, mtu wa kwanza kuandika jamani huyu rafiki yangu Aucho, ni kwa sababu kuna vitu tunaoana, yani kuna vitu rafiki, kuna hatua kubwa sana. Rafiki sio kwenda kunywa pombe pamoja, rafiki sio kula ubwabwa pamoja, rafiki sio kukaa jirani au kufanya kazi pamoja. Kuna vitu lazima match. Hofu ya Mungu, yupo kam, anafanya majukumu yake ipasavyo, msikivu, anashaurika, ana uwezo kuniambia changamoto yake na uwezo kumface kumwambia changamoto yake. Baada ya hapo, kupitia Alidi ndo nikawajua wengine. Kamfahamu Mudathiri, kamfahamu Prince Dube, nachanganya sasa Dickson Job kidogo, Abdultwaribu Msheri. Sasa upande wa kule, yes, Chama alikuwa huko, Alidi alikuwa mshikaji wako kwa Singida, naye aliunga urafiki na mimi. Simba, Jonas Gerard Mkude alikuwa mshikaji wangu, John Raphael Bocco, umeona eh? Kwa nao Erasto Nyoni of course. Kwa si wote. Kwa nilikuwa taarifa sina. Lakini tayari taarifa inaonekana kwamba mabwana kati ya Simba na management pamoja na mchezaji Jonathan Sowah wamemalizana. Swali, kati ya Simba na Jonathan Sowah nani amekosa? Mimi kwangu Simba amekosa asilimia 60, 40 amekosa Jonathan Sowah.
Kwa nini?
Naiweka 60 to 40 kwa sababu Jonathan alihitaji Simba sana ili kuendelea na career yake kufanya vizuri. Simba ni jukwaa kubwa, sio tu ndani ya mipaka ya Kariakoo Msimbazi, sio tu kwa Dar es Salaam peke yake, sio kwa Tanzania, Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, sio tu kwa Afrika, ulimwenguni. Yani Sowah angeperform Simba kwa average ya magoli 15 mfano, average ya magoli 15. Si alifika nusu msimu goli 13, 12 akiwa Singida. Kwa maana yake kama angecheza mechi 22 tu katika hizi 30, mechi 22, asilimia 70 ya mechi, akikosa magoli 14, 15 ni average nzuri. Akipata assist zake 4 au 5 ni maana yake ameshiriki michezo 20 magoli. Maana yake angejitengenezea connection kubwa, kwanza kufuatiliwa zaidi, pili kutengeneza wigo mpana wa fan base yake, tatu yeye kujiuza zaidi. Umeelewa eh? Ulimwengu ungemuona zaidi, mawakala wakubwa wakubwa wa ndani na nje ya mipaka ya Afrika wangemuona. Pengine saa hizi tungeanza kusikia anatakiwa labda Belgium, Denmark, Sweden na kwingineko. Kwa ameipoteza platform kwa ukubwa wa Simba. Simba tunazungumzia timu ambayo ilikuwa top 10 ya klabu bora barani Afrika. Medeama ni mbali sana kwa Simba mno. Singida ndo kabisa far. Kwa Simba ilikuwa ni daraja la kwake yeye kukua. Hapo umeelewa kwa Sowah 40%. 60 ya Simba. 60 ya Simba ni kupishana na muda. Kwamba tayari dirisha dogo lilishapita. Kwa tayari una striker ambaye ana level nimeisema mimi niliiweka B+ Africa. Lakini kwa Tanzania ni A. Siwezi kuweka A+ kwa ndani ya Tanzania kwa sababu mimi huwa naheshimu numbers. Na always huwa naamini kwenye class. Class is permanent, form is temporary. Kwa anawezekana na class lakini imekaa kwenye form. Haijataka kuwa na muendelezo. Muendelezo lazima ucheze, ucheze udeliver. Kudeliver, ukisha deliver kwangu ndo nakutemu ni kuweke wapi. Kwa ndani ya Tanzania ni A, sio A+. Kwa Afrika ni B, sio B, I mean ni B+, sio A wala sio A+. Bado madaraja haya yapite mawili. Kwa ndani bado daraja moja. Kwa Simba walihitaji huduma ya Jonathan Sowah. Kwa nini? Ukitazama kwenye msimamo wa ligi wa Tanzania bara, Numbers don't lie, my dear sister, sawa eh?
Ndio.
Yeah. And we are always live in number. Simba amefunga magoli 26, ameconcede magoli 6. Amecheza michezo 16. Ukiweka 26 ukigawa kwa 16 ni almost 2 times. Kwa sababu 16 mara 2 ni 32. Kwa almost 2 times. Ana average ya 1 point something goals kwa kila game. Jonathan tumekubaliana hapa akiwa Singida kaweza kufunga goli 13 kwa 10 na ngapi hapo. Kwa alikuwa na uwiano wa kila goli. Kwa hapo ungeweka goli zake tufanye 7 mpaka leo. Kwa sababu si nusu msimu.
Ndio.
Ungeweka goli zake 7, Simba ingekuwa na magoli 35. Simba magoli yake 35 ukienda na haya 38 ya Yanga ilikuwa almost wanakutana. Kwa kuna hasara ya kutokuwa na Jonathan Sowah. Kwa nini hasara? Umemwondoa Leonel Christian Ateba goli 13 last season. Umemwondoa Steven Desse Mukwala goli 13 last season. Hizi ni goli 26 ambazo sasa hivi ndo Simba timu nzima wamezifunga nusu msimu. Jonathan Sowah nusu msimu alifunga goli 13. Desse Mukwala sawa Steven na Leonel Ateba goli 13. Jumla yake walikuwa na goli 26 ambazo nusu msimu wa Simba una 26. Watu wawili kwenye timu nzima. Kwa ni hasara kumpoteza mtu mwenye 13 nusu mzima. Kwa sababu nusu msimu angekupa 8 mpaka 7 kwa average yangu ya goli 15 msimu mzima. Sitakwenda mbali kwa Jean Charles Ahoua goli 16 peke yake msimu mzima. Kwa umepoteza goli 26 za Ateba na Mukwala, umepoteza 16 za Jean Charles nini pale Ahoua. Ukijumlisha 16 na 26 ni 42.
Na watu watatu.
Hata huyo mwenye 13 ambaye umempata mwaka huu hayupo. Mnasongo mbingo naye huku nyuma ya uwanja, ambazo sisi so far nidhamu ipi? Kampiga refa? Hapana, tungeona kadi nyekundu pale kama alivyoadhibiwa Diarra kumzonga refa. Kampiga nani? Kocha, kamtukana Mo, kamtukana Magori, kamkosea adabu Ahmed Ali au Zubeda, kamtongoza CEO.
Wenyewe walisema kwamba ana taarifa za kuchelewa mazoezini, lakini pia kuvaa mavazi ambayo sio rasmi ya klabu.
Wewe na kuingia.
Wenyewe walivyotoa taarifa.
Nilikuwa sivai rasmi, vaa sasa rasmi, si maisha. Ugomvi wa kuvaa t-shirt, yani Mjini FM wanaikataza. Hii ni project. Create your own greatness. Haina kipingamizi na kusema hata Mjini FM au Kishamba iwasaidie. Huu ni ujumbe hata nyinyi mnatengeneza mafanikio yenu Kishamba Media.
Ndio.
Haijamfunga mtu, iko general. We good. Kwa mimi as a just in case, hii ni project yangu. Waniambie bwana, hatutaki hizo harakati, tuvalie Kishamba Media ukiwa unafanya interview na sisi, au tuna sponsor hapa Fudenge Bank, vaa Fudenge Bank. Si hicho tu, hiyo ni nidhamu, hiyo ni kukosa nidhamu hiyo.
Ndio.
Au alivyokuja na hiyo nguo ambayo sio rasmi, mkamprovoke akawakosea adabu, hapo sasa ndo ngumi zikatokea. Au yani inaweza vingine vikabaki ndani, yes we understand faraga na privacy ya kumlinda mchezaji thamani yake, inawezekana sio vitu vya public, we understand. Lakini kama mlikuwa mnajua mlolongo huu utakuwa mrefu, hii issue, mnakumbuka issue ya Jonathan Sowah ilikuwa mwezi wa ngapi?
Ilianza muda mrefu kidogo.
Tulikuwa tumeingia mwaka huu?
Hapana.
Hapana. January, why you didn't do something there? Umeleta winga wale wazuri, Aora, Libasse Gueye, Anicet Aora, Libasse Gueye, yule wa Jairut ambaye tumeambiwa sio wake, Leomba.
Leomba.
Wewe mbona unacheka alivyosema sio wake?
Hayo waandishi wa wanafiki nyinyi. So hivi vyote hivi kama mliweza kuvifanya na wamedeliver, ni kwangu perfect. I got no doubt. Kibabage katoa Chama yule pale, tena wote wana mwendelezo na wanapata nafasi za kucheza. Why msinge, kama kulikuwa ni jambo ambalo unajua hili litakuja kutusumbua, kwa nini msingeleta na striker
Wakamtoa sasa Sowah?
Hey, kwenye system? Kwani Kamara si aliumia ameondolewa kwenye system? Simple. Umemleta huyu kocha mwingine, mimi ni refa mwingine, mimi ni kipa, kwa sababu kipa wa kimataifa anatakiwa huyu mmoja. Simple. Kwa kwangu mimi ndio hiyo 60 walioipoteza. Wanahitaji mabao ya Sowah. Haiwezekaniki, yani kwa jambo hili kumrejesha haiwezekaniki. It's okay. Fanya replacement, nunua magoli 17 ya huko alipotoka mtu mwingine. Goli 17 maana yake kwenye nusu msimu huu so far tangu Januari Simba ameshacheza mechi 8 9 hapa. Angeshakupa magoli 5. Na haya 26 31. Yani usiache double digits kwa mtu ambaye ni title contender mwenzio anakuacha namba double digits, yani goli 10, 11, goli alama kakuzidi point, yeye ana 41, wewe una 31. Yani usiruhusu double digits, ruhusu single digits. Ni rahisi kuchase, kuipambania, kuona kiu ya kwamba nitamkuta. Kusiwe na tofauti ya 10 na double digits ni sumu kwenye jambo lolote katika maisha ya mwanadamu. Makumi yanahama. Ndio maana kuna 1 mpaka 10, afu kuna makumi, afu kuna ma20, ma30. Wewe uko kwenye ma20, mwenzio yuko kwenye ma30, anatafuta ma40. Hapa naeleweka?
Ndio.
Mbaya zaidi, wewe una concede goals kuliko yeye. So kwangu mimi naamini Simba wamepoteza 60% ya namba zao. So amepoteza 40% kwa vigezo nilivyokupa kwamba ameshindwa kuitumia platform ya Simba.